Ungeamua kusamehe, ina maana nguvu yako ingeonekana hapo. Tujitahidi kama watumishi wa Mungu, tujitahidi kama wote ambao tumeamua kumfuata Bwana Yesu kuwa ni watu wa msamaha, kuwa ni watu ambao tunaweza kushinda ubaya kwa wema. Bwana Yesu alituonyesha mfano, hakurudisha tukano kwa tukano, bali yeye walipomtukana yeye aliwasamehe. Watu waliokuwa wanampiga na misumari kabisa, akasikia maumivu makali, lakini bado aliwaombea msamaha, akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Mtu yeyote anayejua analolitenda hawezi kukufanyia jambo la kukuumiza, kwa sababu wengi tunawaona watu, wengi tunamuona mtu kwa bwana fulani, kwa nini anifanyie mimi? Kwa nini anifanyie mimi? Lakini ukiona kwa halijui analotenda itakupa wepesi wa kusamehe. Lakini ukitaka kusamehe na kushinda ubaya kwa wema, kitu kingine cha mwisho kirahisi ambacho kitakusaidia ni kuwaza. Lolote linalokupata unasema, kama angekuwa mimi, yani iliyonipata hii ingempata Bwana Yesu, angefanya nini? Angetukana? Utakuta ni hapana. Angepambana, angegombana, angejitetea, unakuta hapana. Kwa ukijua hilo itakusaidia kushinda ubaya kwa wema. Jitahidi kujua hilo kuwa nguvu ipo katika kushinda ubaya kwa wema. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Amen.